BMG, pamoja daima.
Kwa jina naitwa Samson Matayo, katibu wa chama cha madereva wa daladala mkoa wa Mwanza. Kwa kweli tumepata changamoto kubwa sana baada ya nauli kutangazwa shilingi 500. Kabla tujaanza kuitumia nauli, mafuta yamepanda mara mbili. Na pia abiria wetu walipata taarifa kwamba nauli kamili itatumika kuanzia tarehe 14 mwezi huu. Baada ya kupata hizo changamoto, na magari baadhi yaliamua kupaki kwa sababu nauli ilikuwa bado ni changamoto. Mafuta yamepanda kutoka shilingi 2842 mpaka kwenda shilingi 3408. Hiyo ikaleta changamoto baada ya kuona viongozi wa serikali mkoa wa Mwanza, hususan mkuu wa mkoa, akaona gari zinaenda zinapungua, wananchi wanaendelea kupata shida ya usafiri. Jana akaamua kutuisha, kutupa kikao cha ghafla kwamba nimetoa dharura ya kikao kwa sababu naona wananchi wanazidi kuhangaika na magari yanazidi kuwa madogo, inaonekana na nyinyi itafika mahali zitakuwa gari zimepaki zote. Tukamwambia hapana, changamoto ni nauli. Tutapata changamoto kubwa sana. Mafuta yamepanda shilingi 566 kabla ya nauli sisi hatujaanza kuitumia. Kwa hiyo jana mkuu wa mkoa akawa ametoa maelekezo kwamba abiria waelekezwe kwamba nauli itumike leo kuanzia leo shilingi 500, na pia wafanyakazi wetu wa daladala watoe kauli nzuri kwa ajili ya kuwaelewesha abiria. Tunashukuru kwa leo wameshikana mashati wachache, na baada ya hapo wananchi wameanza kuelewa, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha wananchi na pia kuelimisha watu wetu kwamba unatakiwa mueleweshe, kwa sababu hiki kimeingia tofauti na walivyokuwa wametarajia tarehe 14. Baadaye tarehe 14 imeamua kutumika nauli leo kutokana na maelekezo ya mkuu wa mkoa. Taarifa tulizozipata, wanapanda lakini wanalazimisha kulipa 400. Makondakta baadhi wanasema kwa sababu ulikuwa hujajua basi nitapokea 400, lakini wakati wa kurudi inabidi huo utoe shilingi 500. Kwa hiyo lile lilienda likarekebishwa vizuri, na kuna baadhi wamepigia viongozi RPC, RTO, DTO kwamba nauli hii ni iko vipi. Basi wameelezwa na wenyewe sasa wameenda wameelewa. Kwa hiyo kiufupi sasa hizi changamoto inaenda inapungua. Kwa hiyo tunaenda tu vizuri.
Nauli ni 500 imepanda, lakini watu wabishi kutoa nauli. Wanakariri nauli ya tarehe 14 ambayo ni 400, ni 400 tarehe 14 kuhusu 500. Lakini jinsi nauli ilivyopanda watu wanakuwa wabishi kutoa hela. Umeona? Kifupi hivyo, serikali ituwezeshe ili itangaze kuhusu nauli halali 500, tuanze kutoza nauli kamili.
Changamoto tunazozipata kwa abiria wengine wanadai kuwa ilikuwa ni tarehe 14, kwa nini imekuwa ni ghafla? Lakini unawaelewesha kwa sababu ya mafuta yamepanda, yenyewe ilikuwa ni ghafla. Kwa hiyo jamani, tuvumiliane, huu muda ni wa mpito, ukiisha tutarudi pale pale. Lakini kuna wengine wabishi, mwingine anakuambia basi naomba tu jamani na 400. Naambia dadangu, samahani basi kwa leo nenda, lakini nauli kamili ni 500 kila kituo, ambayo ilikuwa nauli 500 imekuwa 600. Kwa hizo gari nyingine za Buongo hapo kwenyewe siwezi kutolea ufafanuzi maana sielewi, ila njia yangu ni 500.
Lakini sikuwa najua kwamba nauli itaongezwa. Kwa hivyo nimefika ndani ya gari naambiwa ni 700 mjini. Lakini konda hawezi kutuelewa. Watu tumepiga kelele, lakini hakuna mtu yeyote ambaye anatusikiliza. Serikali iwe ikiwasiliana na wasimamizi wa magari, tangazo linatoka linakuwa official, tunajua kwamba kesho au wiki ijayo tarehe fulani inakuwa hivi. Kwa hivyo nafikiria kuna shida ya mawasiliano kati ya serikali na wasimamizi wa vyombo vya usafiri.
Leo kipindi tunatoka nyumbani, nimefika stendi nikapanda gari. Wakati konda anadai nauli alituomba 300 300 wanafunzi, akatuambia nauli zimepanda, na kati tunaambiwa nauli za wanafunzi hazijapanda. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, wanafunzi tunanyanyasika, usafiri wa shida.
Utaratibu uliokuwa umepangwa mara ya kwanza ilikuwa kuwa nauli itaanza kutumika rasmi baada ya siku 14 tokea mkurugenzi mkuu alipokuwa ametangaza. Sasa hapa katikati pamekuwa na mfumuko
Ndio.
wa kupanda kwa bei ya mafuta,
Ndio.
ndio iliyopelekea au iliyotulazimu kama mamlaka pamoja na kushirikiana na wadau wa usafirishaji mkoa wa Mwanza, tukaona hakuna budi hii nauli mpya ianze kutumika kuanzia tarehe 6 mwezi wa 5 na kuendelea. Na mpaka sasa hivi tunafanya jitihada kwa ajili ya kutangaza Ili wananchi waweze kuelewa, ili kusiwepo na mkanganyiko.
BMG, pamoja daima.